Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Na shirika la Standard Group tangu jadi limekuwa likiahidi wateja wake habari za kindakindaki na uzito wa taarifa pindi zinapochipuka. Na katika mwanga wa ahadi hii, shirika hili limezindua gazeti jipya linalojumuisha taarifa kutoka kaunti zote 47, hivi kwamba Wakenya kutoka pembe zote za nchi watakuwa wakipashwa habari zinazowahusu kutoka kaunti zote kupitia gazeti jipya la The Standard County Weekly. Na katika hafla ya kukata na shoka dhuhuri ya leo katika makao makuu ya Standard Group katika barabara ya Mombasa, wadau wa shirika hili wakajumuika na wageni mashuhuri wakiwemo naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi, mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi KACC Patrick Lumumba, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae na karani wa baraza la jiji Philip Kisia, wakiwemo wengine kulikaribisha gazeti hilo la The Standard County Weekly.
And other invited guests.
Kila mmoja akichukua jukwaa na kulisifia gazeti hili kama litakalowafana sana Wakenya kutoka kaunti zote 47, kwani wataweza kufahamu kwa kina masuala yanayowahusu.
Through this paper, you will spur competition, you will expose bad practices, you will also encourage better and good practices. So I think it is so timely.
You are the members of the Fourth Estate. You are the ones who give the oxygen of publicity to the little things that we do. And it is therefore a happy occasion that you as a group have chosen to print this inaugural issue of the County Weekly.
The media has come out strongly and effectively as a partner for us in the implementation process. I want to encourage them to continue to do this.
Ni gazeti la kwanza aina yake katika nyanja ya wanahabari, kwani hakuja kuwa na jarida la aina hii ambalo linajumuisha taarifa kuhusu kaunti zote, kwani dhana ambayo imejikita kwa muda ni kuwa masuala ya watu kule mashinani pengine hayapewi uzito kama yale kutoka miji. Gazeti hili la kaunti litatoa fursa hii kama walivyoeleza wadau wa Standard Group.
The Standard Group has decided on a weekly publication to enable Kenyans receive content, purpose content that has the depth and breadth that is not possible in the other newspapers through a national publication, so that tomorrow as we build the transformation of this country and as we usher in a new group of leaders, Kenyans will have an opportunity to examine and scrutinize the men and women who will come up and stand for various positions.
We want to give a voice to these counties, and hence this product, which is the first ever national product. Indeed, an informed citizenry determines the overall governance and development position of any country.
Kumbuka gazeti hili, msomaji mpendwa, utaweza kulipata kila wiki kuanzia Jumatatu na kuchangamsha juma lako kwa kukufahamisha yote ungelipenda kujua kwa shilingi 40 tu. Carol Nderi, KTN Leo.